Shirikishwa katika majadiliano kuhusu bajeti ya bilioni 9.4 ya mwaka 2025 hadi mwaka 2026 iliyopendekezwa na kaunti hiyo. Akizungumza katika majadiliano hayo, afisa mkuu wa kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, Sisal Joma, amepongeza kaunti kuhusu pendekezo la kutoza ushuru uchimbaji wa mchanga kama hatua ya kukuza mapato ya kaunti hiyo. Aidha, wakazi wa Busia wamelalamikia kaunti hiyo kwa ugavi mbaya wa rasilimali, wakipendekeza sekta ya elimu na kilimo kufanywa kipaumbele katika mchakato wa kutengeneza bajeti.
We've had an exercise, a public participation exercise, where we were engaging our people on matters budget. We had people from across the 6 wards, and we have had a very, very constructive engagement with them.
Ninaichukulia ni kwamba tunaibiwa rasilimali yetu ya Busia County, kwa sababu tulikuwa na tarajia county ingekuwa ndio watchdog yetu, ingekuwa inaangalia na kuweka mikakati ambayo inaweza kusaidia yule mwananchi ambao anapeana ile mchanga, kwa sababu ukiangalia mwenye anakuja kununua ananunua kwa bei ya chini na anaenda anauza kwa bei ya juu. Alafu tracking ya wale ambao zile trailer ambazo zimechukua mchanga, utakuta kwamba hata wanahepa, hawalipi ile revenue.
The services they render to the public, hiyo service iko tu chini sana. Sasa tunashindwa, mbona hiyo wage bill inakuwa juu, na tena tunaangalia ni kama kuna wale wafanyakazi gushi katika hii Busia yetu. So ni afadhali wage bill irudi chini, waangalie kabisa habari ya hiyo wage bill irudi chini.
Kwingineko, mtazamaji, wafanyabiashara wa jamii ya Somalia.